Ubunifu, kasi na nguvu ni baadhi ya mambo ambayo yaliufanya ulimwengu ukaliimba jina lake. The Emperor, ndivyo ambavyo wapenda soka hususan mashabiki wa Inter Milan walipenda kumuita striker Adriano Leite Ribeiro, mchezaji ambaye angeweza kuuteka ulimwengu, lakini safari na changamoto alizopitia zimetupa kitabu cha wazi kwa kila mwenye kutaka kujifunza kuhusu maisha. Safari yake imeanza katika moja ya mitaa hatari sana jijini Rio de Janeiro. Februari 17, 1982 ndiyo mwaka aliyozaliwa star huyu katika favela au mitaa ya Vila Cruzeiro, mahali ambapo mpira wa miguu sio tu mchezo wa kujifurahisha, bali njia kuu kwa vijana kujinasua kutoka kwenye umasikini pamoja na magenge ya kihalifu. Sapoti kubwa kutoka kwa baba yake mzazi Almir ilimsaidia kujitengenezea jina katika akademi ya Flamengo, moja kati ya timu kubwa sana nchini Brazil. Na katika umri wa miaka 18 tu, kipaji chake kilikuwa tayari kuonekana katika ngazi za juu. Mwaka 2000, Adriano alicheza mechi yake ya kwanza rasmi katika timu ya Flamengo. Kama wasemavyo Waswahili, kizuri hujiuza. Adriano alikuwa ni almasi iliyojaa matope, na baada ya kuoshwa haikuchukua muda kwa maskauti kutoka Ulaya kumuona. 2001 Adriano alijiunga na Inter Milan. Katika mechi yake ya kwanza kuichezea Inter Milan, Adriano alifunga kwa free kick iliyokwenda kwa kasi ya kilomita 169 kwa lisaa dhidi ya Real Madrid, goli ambalo lilikuwa kama message kwa mashabiki wote duniani kuwa The Emperor has arrived. Inter Milan walimtoa kwa mkopo kwenda Fiorentina na Parma kwa ajili ya kupata zaidi muda wa kucheza na kuimprove. Na mnamo mwaka 2004 alirejea Inter Milan akiwa mshambuliaji tegemeo, akiisaidia kushinda mataji kadhaa. Katika mashindano ya Copa America mwaka 2004 alikuwa shujaa wa Brazil akifunga goli dakika za mwisho kusawazisha dhidi ya Argentina na kuisaidia Brazil kushinda kwa matuta. Na katika mashindano haya pia aliondoka na tuzo ya mfungaji bora pamoja na tuzo ya mchezaji bora wa mashindano. Lakini nyuma ya mafanikio yote haya kulikuwa na maumivu makubwa, kwani mwaka 2004 alimpoteza baba yake mzazi. Sababu kubwa ikiwa ni mshtuko wa moyo uliosababishwa na matatizo ya kiafya ya muda mrefu pamoja na risasi iliyokuwa imebakia katika fuvu lake kwa miaka mingi. Alipigiwa simu kutoka Brazil ikisema, "Adri, baba amefariki." Akaitupa simu na kuanza kupiga kelele. Tangu siku hiyo hakuwa tena Adriano tuliyomjua kabla. Haya ni maelezo ya Javier Zanetti, mchezaji wa zamani wa Inter na makamu wa rais wa sasa wa timu hiyo. Almir alikuwa ni zaidi ya mzazi, alikuwa ndiyo mlinzi kisaikolojia na shabiki yake namba moja. Kwa nje tuliendelea kumwona Adriano mwenye kipaji na mpambanaji, lakini ndani alikuwa akipigana vita ambayo haikuwa rahisi kuonekana kwa macho ya kawaida. Aligeukia maisha ya starehe na kusahau misingi yake ya kazi, kitu kilichopelekea kushusha kiwango chake. Lakini pia majeraha nayo yalikuwa ni sababu nyingine kumpoteza. Hadi kufikia mwishoni mwa miaka ya 2000 ilikuwa dhahiri kabisa kuwa wakati wa Adriano kucheza Ulaya ulikuwa umefikia tamati. Mwaka 2009 alijiunga tena na Flamengo akiwaongoza kuchukua kombe la ligi kuu nchini Brazil pamoja na kuwa mfungaji bora wa timu hiyo. The Emperor alirejea na kwa mashabiki wa Flamengo alikuwa shujaa tena, lakini kwa mara nyingine alianguka tena. Pamoja na kucheza katika timu za Corinthians na timu zingine nchini Brazil, career yake ilifika ukomo na mwaka 2016 ulikuwa ni mwaka wa mwisho kwa wapenzi wa soka kumuona uwanjani baada ya kustaafu akiwa na umri wa miaka 34 tu. Mnamo tarehe 31 Oktoba 2024 ilisambaa video ilimuonyesha Adriano akiwa amelewa sana katika moja ya favelas huko Rio de Janeiro. Baadhi ya taarifa ziliunganisha tukio hili na kuachana na mke wake baada ya siku 24 tu za ndoa yao, huku yeye mwenyewe akikiri kuwa alijiingiza katika unywaji uliopindukia baada ya kifo cha baba yake. "Mpira ulinipa utajiri, lakini haukunipa furaha," alisema Adriano. Hii ilikuwa ni katika mahojiano na kituo cha televisheni nchini Brazil.
Wanasaikolojia walisema changamoto kubwa ilikuwa ni Adriano kukataa kusaidiwa. Hadithi yake ni zaidi ya somo, ni funzo kubwa kwa kila mchezaji anayejitafuta na hata ambaye ameshajipata tayari. Nidhamu, juhudi na umakini ni vitu muhimu vya kuzingatiwa. Tunajifunza nini sasa hapa? Adriano alimpoteza baba, kitu kinachotuambia kuwa ukiwa na watu sahihi utafika mbali, lakini pia usisahau ipo siku hawatokuwepo na ni muhimu kujiandaa na maisha bila wao. Pamoja na changamoto zote, lakini Adriano alijaribu kurudi katika ubora wake. Hivyo haijalishi ni mara ngapi umeanguka, usichoke kujaribu. Always bounce back. Kipaji pekee hakiwezi kutosha. Matunzo ya kimwili na kiakili nje ya uwanja ni muhimu pia. Na mwisho, ni muhimu kuomba msaada kama kuna changamoto unapitia, hususan kisaikolojia. Adriano anaweza kuwa hajafikia mafanikio ambayo alipaswa kuwa nayo, lakini kwa muda mchache aliocheza ametuonyesha uwezo wake na legacy aliyoiacha kwenye game haiwezi kufutika. Popote pale ulipo, najua kuna mengi ya kukufanya ukate tamaa, likiwemo kama hili la kumpoteza mzazi au mpendwa wako. Lakini mara zote tafuta sababu moja ya kukufanya uendelee na kuifata nchi ya ahadi. Maisha ni safari, na maana halisi ya safari ni kufika bila kujali mara ngapi umeumia au mara ngapi umeanguka njiani. Usisahau kulike na kushare na kucomment nini umejifunza. Until next time, keep your head up, champ.